Hello mwanazulia jekundu au red carpet, nikitumai kuwa mwezi Juni kwako unaendelea vyema sawa na ilivyo kwetu hapa Washington DC. Basi karibu tena kwenye habari za kuaminika kuhusiana na burudani, iwe televisheni, filamu, spoti, miongoni mwa nyingine. Jina langu kama kawaida Harrison Kamau. Basi tuende kazi. Basi mchezaji wa siku nyingi wa NBA Dikembe Mutombo ni mmoja wa wawekezaji wakubwa wa NBA Africa iliyopewa jukumu la kusimamia mpira wa vikapu barani Afrika. Muda mfupi baada ya kurejea kutoka mjini Kigali, Rwanda, ambako michuano hii ilifanyika hivi karibuni, mchezaji huo mwenye asili ya Kongo alipata nafasi ya kufanya mahojiano na Roger Muntu wa VOA hapa mjini Washington DC. Hivi ndivyo mambo yalivyokwenda, wakati kwanza akimueleza kuwa inaonekana kana kwamba shirika lake la DKF litakuwepo kwa muda mrefu ujao.
When the foundation was created to help those in
Sitaki liishe kwa kuwa lilibuniwa ili lisaidie wanaohitaji msaada. Nafurahia sana kutokana na kazi tunayofanya Kongo kwenye hospitali moja. Kufikia sasa tumehudumia zaidi ya watu 700,000. Tuna mradi wa maji ambao tutahakikisha kuna vituo vyenye maji safi kote nchini, tukiwa na lengo la kukamilisha vituo 500 kote nchini. Tunajivunia shule tunayojenga huko Mbuji-Mayi ambayo inatarajiwa kufunguliwa Oktoba tarehe 5. Nafanya hivi kama kielelezo kwa wale wanaojihisi kwamba wamebarikiwa kiasi cha kusaidia wengine walau hata 10% ya walichonacho.
Roger pia alitaka kujua kwake kuhusiana na NBA Africa na ni kwa nini sasa ameamua kuwekeza kwake.
It's a league. It's a league like all the league. It's a professional league owned by the NBA.
Hii ni ligi sawa zilivyo nyingine. Ni ligi inayomilikiwa na NBA, ingawa hii ni ya Afrika, sio mradi wa hisani bali ni uwekezaji ambao tulitumia zaidi ya dola bilioni 1 ili kuimarisha maisha ya vijana wetu. Tunataka kuona bara Afrika likiinuka wakati vijana wetu wakipata nafasi ya kuchezea nyumbani. Ni fahari kubwa kwao kuvalia jezi za NBA wakati wakicheza mbele ya wanafamilia wao. Hiyo ilikuwa ndoto ya watu wengi. Tulianza na timu 12 wakati tukitarajia kufikisha timu 16 kufikia mwaka ujao na kisha 20 hapo baadaye. Lengo ni kuona Kongo ikiwa na timu kwenye ligi hiyo. Mataifa yanahitajika kuwekeza kwenye vijana wao kwa kuwa hao ndio kesho yetu.
Wakati huo huo pia alimuuliza kuhusu taarifa zilizoenea kila mahali kwamba mwanae Ryan anakuja kuishi hapa mjini Washington DC. Haya ndiyo alikuwa nayo ya kusema.
I think my wife and I, Rose and I, are very excited that
Mimi na mke wangu tumefurahi sana. Huyu ndiye mtoto wetu wa tatu kati ya watatu tulionao. Yeye ndiye mtoto kwetu, lakini ameamua kufuata nyayo za baba yake kucheza chini ya kocha Ewing, na matumaini yangu ni kwamba atapata mashabiki wengi wanaoishi kwenye kitongoji cha Georgetown na hasa watu kutoka Kongo wanaoishi hapo.
someone who mentored me.
Basi kwetu sisi tunamtakia kila laheri mwanae Ryan anapokuja kuanza hali ya michezo ya basketball hapa mjini Washington DC. Basi tukiingia kwenye masuala ya fasheni ni kwamba mshonaji Pathe O ambaye ni raia wa Ivory Coast na Burkina Faso anaangalia miaka 50 nyuma ya kazi yake ambayo amejiona akipanda kutoka kushona mpaka kusambaza kazi yake kwa kiongozi mtetezi dhidi ya ubaguzi wa Afrika Kusini Nelson Mandela, ambaye alikuwa kinara mkubwa wa kupinga uonevu. Hivi sasa anafanya jitihada za kuhakikisha kwamba fasheni inakuwa sehemu ya utajiri wa Afrika. Hivi ndivyo mambo yalivyo.
Pamoja na rais wa kwanza mweusi Afrika Kusini, amevaa mashati yenye rangi tofauti tofauti ambayo imependezesha mfalme wa Morocco Mohammed wa Sita, rais wa Rwanda Paul Kagame na tajiri mkubwa sana katika bara la Afrika Aliko Dangote. Hivi sasa anafanya vizuri kubadili mtizamo katika kazi yake kote barani humo na kufungua fursa kwa kizazi kijacho.
Malgré l'expérience, Malgré le parcours, toujours avoir travaillé plus parce que c'est le métier qui ne dort pas.
Bila ya kujali ujuzi, bila ya kujali ulikotokea, bado siku zote una ngumu ya kufanya kwa sababu hii ni kazi ambayo inakufanya usilale.
D'abord la création, parce que chaque personne qui arrive veut des nouveautés.
Kwanza kabisa design, kwa sababu kila mtu ambaye anafika anataka kitu fulani kipya.
Tous les jours, il faut créer. Donc ça veut dire qu'il faut toujours nouveauté. Tous les jours, il faut créer. Donc ça veut dire qu'il faut toujours être là.
Kila siku unataka uwe mbunifu, kwa hiyo ina maana siku zote lazima uwepo huko, ufikirie, uvumbue, utarajie mabadiliko.
Toujours il faut être là. Toujours il faut imaginer, innover, anticiper, changer.
Hiyo ndiyo haswa fasheni.
C'est ça la mode.
Mwanamume mrefu mwembamba mwenye umri wa miaka 70, Pathiu hajawahi kuonekana bila moja mashati yake anayoyashona. Hivi sasa akiwa na biashara kubwa ambayo iko katika nchi 10, amewaajiri wafanyakazi 60. Baba huyu mwenye watoto watatu bado anaonyesha kila siku moja ya maduka yake ya kushona nguo katika mji wa Abidjan, mahala ambako alifungua duka lake la kwanza miaka 50 iliyopita.
Oui, c'est vrai qu'on est venu à ce métier pour gagner de l'argent, c'est vrai. Maintenant, c'est devenu un combat.
Ndiyo, ni kweli kwamba tumeingia katika biashara hii kujipatia fedha.
Parce que quand nous voyons, on pense qu'il y a l'inégalité.
Hivi sasa imekuwa ni mapambano kwa sababu tunaona, tunadhani kuna ukosefu wa usawa.
Ce n'est pas juste qu'un continent comme l'Afrique
Si haki kwamba bara la Afrika kama halitambui kwamba hata fasheni zinaweza kuwa sehemu ya utajiri wa Afrika.
ne se rende même pas compte que la mode peut faire partie des richesses de l'Afrique. Nous produisons le meilleur coton au monde. Ce coton, il est où?
Tunazalisha pamba yenye ubora mkubwa duniani. Iko wapi hii pamba?
Dès la cueillette, le coton est parti.
Mara inapochumwa, pamba inapotea.
Wakati huo kazi za kwenye mashamba ya kakao zilikataliwa kwa sababu zilisababisha matatizo ya kiafya. Alianza kujifundisha kushona katika sehemu ndogo tu ya duka ambalo alikodisha kwa faranga chache tu. Taratibu alianza kuboresha mambo, akianza kwa kutangaza jina lake wakati aliposhinda mashindano ya ndani ya Golden Scissors mwaka 1987. Miaka 10 baadaye, Mandela alivaa moja mashati yake kwenye ziara rasmi nchini Ufaransa. Picha zilisambaa na pia ziliwahamasisha wateja kufika kwenye duka lake. Ilikuwa ni fursa kubwa sana kwa mwanamume huyu aliyezaliwa wakati wa enzi za utawala wa kikoloni wa Ufaransa huko Upper Volta, ambayo baadaye ilijulikana kama Burkina Faso. Pathiu mwenyewe anapanga kuweka biashara zake ziwe na mafanikio makubwa sana kutambulika kimataifa kwa kile ambacho anakiita mapambano ili kupata heshima katika sekta ya fasheni barani Afrika. Anaiona kama sekta ya kiuchumi ambayo huenda ikasaidia kwenye njia ya kuleta maendeleo makubwa barani humo.
C'est un monument.
Yeye Pathiu ni kiongozi wa fasheni Afrika na alitaka kuja na kuonyesha shukrani zake kwa kazi hii ambayo imechaguliwa na ambao anaendelea kuturidhisha sisi wanawake.
Ikiwa na makao makuu makubwa ya kisasa katika eneo lenye mitindo ya aina tofauti tofauti kwenye wilaya ya Cocody mjini Abidjan, mahala ambako pia ni mwenyeji wa taasisi ya hisani Maison Pathiu, ana matumaini makubwa ya kuleta kizazi kipya cha wabunifu wa fasheni barani Afrika.
Basi kumbuka, kama ndivyo unajiunga nasi, unaendelea kutazama Red Carpet au Zulia Jekundu kutoka hapa Washington DC, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Sasa hebu kidogo tu kwa kifupi tupate habari ambazo zimechapa vyombo vya habari na vile vile mitandao ya kijamii kuhusiana na burudani. Kwa kifupi tu.
Michuano ya Euro 2020 inarejea kwa kishindo wiki hii baada ya kutofanyika mwaka uliopita kutokana na janga la corona. Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limeamua kudumisha jina la Euro 2020 ili kuadhimisha miaka 60 tangu kubuniwa kwake. Maadhimisho hayo hata hivyo yalipangwa kufanyika mwaka uliopita. Michuano ya msimu huu ambao kwa mara ya kwanza inafanyika kwenye miji tofauti barani Ulaya itakuwa kwenye miji 11 tofauti. Prince Harry huenda amepumzika kidogo kwenye ulezi wa watoto wao wa pili na Meghan aliyezaliwa wiki moja iliyopita ili kutangaza kurejea tena kwenye michezo yake ya Invictus inayotoa ufadhili kwa ajili ya kuwasaidia wanajeshi walioumia kwenye mapigano. Kupitia ujumbe wa Instagram hapo Jumatano, Harry amesema kuwa michezo hiyo itafanyikia kwenye mji wa Dusseldorf, Ujerumani mwaka wa 2023. Harry alianzisha michezo hiyo mwaka 2014 ikihusisha mashindano ya riadha kwa wanajeshi wanaougua, waliojeruhiwa pamoja na wanajeshi wa kawaida. Ni wiki moja tu iliyopita ambapo Harry na Meghan walikaribisha mtoto wao wa pili kwa jina la Lilibet Lili Diana Mountbatten Windsor katika jimbo la California wanapoishi wawili hao. Mtoto wao wa kwanza Archie alizaliwa mwaka 2019. Michezo ya Invictus ilisitishwa mwaka huu kutokana na janga la corona, lakini sasa maisha ya kawaida yanaanza kurejea polepole kwenye sehemu nyingi za ulimwengu. Mwanamasumbwi wa zamani Muhammad Ali atabaki kukumbukwa kama mwanandondi aliyekuwa maarufu sana ulimwenguni. Ali aliyefariki miaka 5 iliyopita Alipatia mji wake wa kuzaliwa wa Louisville, Kentucky sifa kubwa, ambapo katika kipindi cha wiki moja kabla yake kuzikwa, wanakijiji wa Bluegrass ambao alikulia waliungana na wageni kutoka kote ulimwenguni ili kusherehekea maisha yake. Basi ni kutokana na kifo chake kilichotokea Juni 3, 2016, ambapo dokumentari inayoangazia maisha yake kwa jina la City of Ali inatolewa. Wakati wa kifo chake, Marekani ilikuwa ikishuhudia maandamano kwenye maeneo mengi kutokana na mauaji ya watu weusi wakiwemo Michael Brown mjini Ferguson, Missouri. Yakiwa maadhimisho ya kifo cha Ali, dokumentari hiyo ya City of Ali inarushwa kila siku mji aliozaliwa, wakati pia ikipatikana kwenye streaming kupitia mtandao wa Watch Now. Wakati wa ufunguzi wa tamasha la filamu la Tribeca mjini New York, gavana wa jimbo hilo Andrew Cuomo alichukua nafasi hiyo kumtunza mcheza filamu maarufu Robert De Niro pamoja na producer maarufu Jane Rosenthal kutokana na juhudi zao za kuzindua tamasha hilo. Tribeca imerejea tena mwaka huu baada ya kusitishwa mwaka uliopita kutokana na janga la corona. Tamasha la filamu la Tribeca lilibuniwa kama njia ya kusaidia kitongoji cha Lower Manhattan kujikwamua kutokana na athari za shambulizi la kigaidi la Septemba 11. Miaka 20 baadaye, tamasha hilo linalenga kuendelea na juhudi hizo hizo licha ya janga la corona kuathiri New York kwa kiasi kikubwa.
Basi baada ya habari hizo tu kwa kifupi za burudani, basi tuelekee moja kwa moja hadi mjini New York ambapo masharti ya COVID yamelegezwa, huku Broadway ikiwa na matumaini ya kuwavutia watu wengi kurejea kwenye jumba la maonyesho, wakati sekta ya movie inapanuka na kupanua shughuli zake katika mji huo maarufu kama Big Apple. Aveni Maslow anaripoti, na hivi ndivyo mambo yalivyo katika mji huo maarufu zaidi duniani.
Wakati New York imelegeza masharti ya COVID, Broadway ina matumaini ya kuwavutia watu kurejea tena kwenye jumba la maonyesho, wakati sekta ya movie inapanua shughuli zake katika mji huo maarufu kama Big Apple. Kaufman Astoria Studios iko Queens na ina historia ndefu. Ilianzishwa mwaka 1920. Ni moja ya studio za zamani sana hapa Marekani, Paramount Pictures Studios, ambazo zilikuwa hapa mpaka zilipohamia California.
We've been busy here at Kaufman, back since the early 80s.
Tulikuwa na shughuli nyingi hapa Kaufman kuanzia miaka ya mwanzoni wa 80, lakini kile ambacho tumekiona ni huduma za kustream ambazo ndio zimeingia katika mchezo na mengine zaidi.
But what we've seen is as the streaming services came into play and more and more channels, we'll call it, wanted to have channels, wanted to have original programming, the need for original content production boomed, just like off the chart boom.
Tulitaka kuwa na vipindi vizuri vya kawaida. Kulikuwa na haja ya vipindi ambavyo vinaboresha uzalishaji vizuri sana vinavyokubalika.
Sekta ya movie ilihamia Los Angeles katika miaka ya 30 kwa sababu ilikuwa rahisi zaidi kufanya kazi huko magharibi na hali ya hewa iliruhusu kutengeneza filamu kwa mwaka mzima. Lakini New York bado ni nyumbani kwa utengenezaji mwingi wa televisheni na filamu.
This was home to silent films, then as talkies came in, it was the Marx Brothers and W.C.
Hii ilikuwa ni nyumba kwa filamu nyingi.
Fields and Rudolph Valentino and Gloria Swanson.
Wakati walkie-talkie zilipoingia, ilikuwa ni Marx Brothers and WC Fields na Valentino na Gloria Swanson.
So it was the heyday, those glory days of Hollywood. It was the Marx Brothers and W.C. Fields and Rudolph Valentino and Gloria Swanson. So it was the heyday of Valentino and Gloria Swanson.
Ilikuwa ni wakati wa kipekee, nyakati ambapo mazuri ya Hollywood yalifanyika hapa Kaufman Astoria.
So it was the heyday, those glory days of Hollywood is what was done here at Kaufman Astoria.
Janga la virusi vya korona limesababisha kuongezeka kwa mahitaji ya vipindi vya televisheni na miradi ya kuonyesha vipindi mubashara ambavyo vinaweza kufurahiwa majumbani. Wakati sekta ya burudani imepigwa vibaya na masharti ya kufungwa kwa shughuli, studio moja ya New York ilikuwa na kazi nyingi sana na inazidi kupanuka. Kaufman Astoria, moja ya studio kubwa sana katika pwani ya mashariki mwa Marekani, imeongeza banda jipya la maonyesho kwenye orodha ya yale ambayo yapo. Sio Hollywood, lakini kwa hakika linakuwa.
People think, well, of course, Hollywood, and it was all Hollywood by then, and there was no filmmaking in New York.
Watu nadhani, unafahamu, ilikuwa Hollywood na kulikuwa hakuna kupiga filamu huku New York, lakini hilo kwa hakika si kweli.
That simply wasn't true. There has always been a steady heartbeat of filmmaking here in New York, even though a lot had shifted to LA, and there were valleys in LA, and there were sort of peaks and valleys in New York, and now, of course, nowadays, really thriving film production here.
Siku zote kumekuwepo na hamasa za utengenezaji wa filamu hapa New York, ingawaje mengi yamehamia LA na kulikuwa na mabonde huko New York. Na hivi sasa kwa hakika hayo yanashamiri. Kuna uzalishaji mkubwa hapa.
Studio za Kaufman Astoria ni mahali ambako Sesame Street awali ilitengeneza filamu zake pamoja na show za televisheni New Amsterdam na Nurse Jackie na movie kama Carlito's Way na Men in Black. Wakati chanjo zimeanza kuwaruhusu watu kurejea tena kwenye harakati, bado pia kuna show zijazo ambazo ni vizuri kuziangalia. Studio hizi za New York zinapanuka na kufanya kazi kwa bidii ili kuendeleza kukidhi mahitaji yanayoongezeka zaidi. Sunday Shomari, VOA, Washington DC.
Basi mwana Zulia Jekundu au Red Carpet, popote ulipo, hapo ndipo tunafika kilele cha show yetu hivi leo, nikitumai kwamba umeifurahia. Kwangu mimi jina ni Harrison Kamau kutoka hapa Washington DC, nikikutakia wikendi njema na hadi wiki ijayo. Basi kwa heri ya kuonana.